But it's so good we here.
Yeah. It's been a long, long time, my
I say.
It's been a long time for sure, man.
brother. Eh bana, mara yako ya kwanza, si ndio?
Yeah, this is my first time.
How you feeling, man?
I feel okay, I feel alright, I feel wonderful.
Ish.
Karibu sana Zombie.
Asante sana, bro.
E bwana, kwanza mimi nilipenda mwaka jana, unajua ile Zombie alivyotoka ile akasema, oya, kama kuna producer yoyote nchi hii ananizidi mimi kwa hits, atoke mbele.
Mm. Eh. Eh. Ah. Eh. Ajitokeze, aje na facts.
Watu walikaa kimya, hapa akajaribu kuja lakini akarudi naye kimya.
Mm.
Noma.
Mtiti ulikuwa ni mkubwa.
Noma.
Big time.
Yeah.
E bwana, mimi naomba tuanzie hivi karibuni kwa sababu dakika zenyewe ni chache.
Mm.
Yeah.
Na ilikuwa ninasema ukifika lazima nikuulize.
Yeah.
Yeah.
Tunajua uandishi mwingi wa nyimbo sasa hivi wasanii wengi wanafanya nyimbo wakiwa kwa studio.
Mm.
Pamoja.
Unakuta unatengeneza beat, mtu anapata mzuka pale anatunga na nini.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Wewe umekuwa pale umeona hits nyingi zikifanyika pale.
Mm.
Kabisa.
Diamond juzi ametoa list ya nyimbo alizoziandika za Mbosso.
Mm.
Yeah.
Sasa sisi hatukuwepo studio.
Mm.
Yeah.
Wewe ulikuwepo.
Yeah.
Yeah.
Kuna ukweli kiasi gani kwenye uandishi wa Diamond kwenye nyimbo za wasanii wengine?
Ambazo wewe umekuwa kama producer.
Kwenye nyimbo za wasanii wengine, Diamond is one of the artists ambaye he's a naweza kusema one of the best writer ambaye tunayo Tanzania, East Africa, Africa obviously.
Mm. Mm.
Diamond ukitoa masuala ya kuimba, yani Diamond is one of the best songwriter ambaye mimi namfahamu, ambaye nishawahi fanya naye kazi na kwenye music career yangu.
Mm. Mm. Mm.
Cause Diamond anashiriki nyimbo nyingi sana and kitu kimoja watu ambacho wakijui, Diamond amefocus sana saizi international. Kutokana na focus yake international inampelekea kutotoa nyimbo nyingi sana za kibongo flava, which inampelekea anakuwa na vitu na madini mengi sana ya kibongo flava, au ana nyimbo nyingi za kibongo flava ambazo hazipo, hazitoki, au amezifanya lakini hazitoki leo wala kesho, kwa sababu mziki wa kidunia ni tofauti, style vitu unakuwa tofauti.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo zile nyimbo nyingi ambazo za kibongo flava nazo hazitoi, anajikuta vipande vipande vyake vingi, vitu vyake vingi ndio maana vinagawiwa huku vinaenda huku, kwa sababu unakuta watu wengine vinawafit kufanya na vinaweza vikawasaidia kiapa TZ TZ.
Mm. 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 Yeah.
Umeelewa lakini Daboy?
Nimekuelewa kwa sababu kuna muda vinajaa inabidi tu avitoe.
Yeah.
Kwenye hii ugomvi ambao unaendelea, malumbano na maneno ambayo yanaendelea, kwa nini hatumtaji sana S2KIZZY kama mtu ambaye huyu naye pia alikuwepo?
Yeah.
Yeye ana lipi la kusema?
Yaani anaweza kuwa ni shahidi moja mzuri.
Yes, namba moja S2KIZZY yuko pale.
Yeah.
Na unafikiri kwa nini kumekuwa na huu mjadala na wewe unasimama upande gani?
Me I'm always in the middle of everything, but I'm always also ni mtu ambaye Mbosso is my brother.
Mm.
Diamond is my brother. And we are family at the end of the day, kwa sababu tumefanya vitu vingi.
Mm. Mm.
Sio kwamba ile ni project ya kwanza unafanya Diamond na Mbosso. Sio kwamba that was the first time wanakutana studio.
Mm.
Most of the time wanakutana studio, but kinachotokea tu ni kitu kimoja, ile imetokea incidents, kuna watu kati, watu wameingilia kati, kumepigishwa bwana shoti, maneno huku na huku, ndio maana imekuwa hivyo, yani kumetokea sintofahamu.
Mm. Baba Levo. Baba Levo.
Lakini mimi najua Diamond na Mbosso hawana chuki.
Mm.
Yani Mbosso hana chuki na Diamond, Diamond hana chuki kabisa na Mbosso.
Mm.
Imetokea tu kuna misunderstanding na quarrels za hapa na pale.
Mm.
Lakini at the end of the day, bro, wale ni familia, wameishi miaka karibia 4 5 pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hata vikombe ugongana, mimi naamini.
Yeah.
So mimi najua tu time itafika kila kitu kitakuwa sawa.
Haujampigia simu mtu yoyote?
No, mimi katika situation kama kwa kipindi hiki kwa especially Diamond na Mbosso kuna maneno mengi, kuna vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu atasema hivi, kila mtu atasema hivi. Kwa hiyo mimi huwa naachaga time ipite, then kila kitu kitakuwa sawa.
Amehusishwa pia Rayvanny kwenye huo mchongo. Though tuna ngoma ya Tetema ambayo sasa hivi inaendelea kufanya vizuri every day. Sio, umeelewa?
Yeah.
Swali la kwanza,
Yeah.
kuna husishwa hapo kwamba Rayvanny Tetema, mtu kama mwanetu BMB Mapanchi.
Yeah.
Yeah.
Mapanchi nimeona interview yake anasema kwamba yeye ndo amehusika kwenye kuiframe mwanzoni kabisa ngoma ya Tetema.
So kweli.
Yes, nataka tujue pia ukweli wake uko vipi.
So kweli. Mapanchi alikuwepo studio wakati nafanya nadhani.
Mm, mm,
Nadhani tulikuwa tunafanya tu vibe.
mm.
Sio kwamba amehusika kwenye Tetema, no.
Okay.
No. Yeye tu alikuwepo, ni mmoja kati ya watu ambao walivibe.
Anasema mpaka ile chorus ile yeye ndo alitengeneza ile chorus.
No, yeye ni mmoja kati ya watu ambao walivibe tu kwenye beat, waka verse zao na nini, vipande kwa verse zao, lakini sio kwamba alihusika kwenye Tetema, no.
Mm.
Okay.
Yeah.
Unanufaika vipi na Tetema inavyozidi kuendelea kufanya vizuri so far?
We getting more money, bro. It's always more money. Like, saizi kuna mambo ya publishing, kuna nini maproducer wanapata. As long as tuko hapa na industry inazidi kuwa kubwa. Kwa as long as nyimbo zinafanya vizuri duniani. Kama ambavyo nyimbo inakuwa kubwa kidunia, basi mkwanja pia unakuwa mkubwa.
Yeah.
Yeah.
Grammy, we see you soon.
Yeah, and I'm the only Grammy nominated producer in this Tanzanian land.
Yeah. Sijui unaelewa mpwa? Tuna Grammy yetu hapo ujue.
Kupitia Tetema hiyo hiyo, lakini ya Maluma.
Kupitia Tetema. Yeah.
Yeah.
Upande wa Latino kule, Latino.
Bwana we,
Yeah, Latino. Yeah.
Yeah.
bwana we.
Yeah.
Bwana, kuna kipindi ulikuja na project ya kuita vijana kibao
Yeah.
Yeah.
studio na kurekodi.
Yeah.
Ile project ilishia wapi?
Tulifanya na tuliwapa nyimbo, walikuja vijana zaidi ya 200 ambao walikuja wakarekod. Baada ya kurekod, kwa sababu walikuwa ni wengi, ilikuwa ngumu kumtangaza kila mtu mshindi like sio, kwa sababu haikuwa mashindano, ilikuwa ni program ambayo ya kukuza vipaji, by the way, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, like kufanya kazi na producer mkubwa kama S2KIZZY na nini, kupata experience ya how you can you create your music, your music path, how can you manage to move like from one place to another. Unaweza ukafanya vipi kutoka kurekodi ukapeleka nyimbo redioni, ukamtafuta DJ, ukafanya nini. Kwa hiyo ilikuwa kama ni kitu kwa ajili ya kumotivate vijana kwa muda mfupi, lakini kwa watu walipata nyimbo zao, wapo ambao washatoa. Nadhani pia project ya kurekodi watu bure ndio imetoa watu kama kina Yami, kina nani.
Okay.
Cause Yami ametokea kwenye project yangu.
Oh yeah. Oh yeah. Hapo hapo hongera kwanza kwenye hiyo, au sio?
Asante sana.
Serikali ilitoa kama tamko, taarifa kuhusiana na kuupa nguvu muziki wa Singeli.
Yeah.
Kwa nini hatumuoni mtu kama Zombe akiushobokea?
No, mimi huwa napenda kufanya research at the first kabla sijaingia kwenye sound yoyote, because I want to perfect it. I don't want to do it as just a producer tu amefanya. I respect maproducer wa Singeli wanachokifanya na napenda ni sound yetu, but mimi sijaingia sana huko cause bado kuna sound nyingine pia nipo kutathmini na nini. Ikifika time ndafanya na nini, lakini shout kwa maproducer kama Good Master, one of the producer ambaye anafanya vizuri sana kwenye Singeli. Yeah, he's my boy and I really appreciate kitu anachokifanya. Kwa hiyo ikifika time ya kuingia mimi kwenye Singeli nitaingia, lakini for now akitokea mtu anataka tufanye tunafanya, lakini sio kitu ambacho nimekipa priority sana.
Mondi ametangaza kwenye next project yake kwamba Singeli itakuwepo, na hiyo amefanya interview Marekani akielezea hiyo.
Yeah. Yeah.
Maanake kwamba producer atakuwa sio S2KIZZY.
Yeah, hata Diamond aliotoa Singeli sasa hivi Singeli yake nadhani mimi sikufanya mimi.
Goody. Ni Goody.
Yeah, siwezi kuwa mnafiki, I'm not that good in Singeli. Yani sio, sijafanyia research ya kutosha. Ndio maana sijaamua kuifanya. Nikifanyia research ya kutosha nikiwa noma nitaanza kufanya. Kwa sitaki kufanya kama nabahatisha, nataka kufanya like miguu yote. Lakini when it comes to other sound worldwide, everything we do everything.
Mtu anaposema kwamba Singeli ndio italeta Grammy East Africa, unamzungumzia?
Ita depend. Sawa, ni kitu kizuri, it's one of the best wish ambao watu tunatamani. Lakini mimi naamini Grammy inakuja kwa muziki wote. Si tufanye muziki tu. Yaani mimi naamini kwenye kufanya muziki yote duniani. Yaani wewe hata ukikutana na muziki wa Kibrazili huko, ukitaka kufuse na muziki wako fuse, fanya kitu. You never know watu watapenda wapi. Cause ni kama sisi tunapenda Singeli kwa sababu ni muziki wetu. Akitokea akifanya Chris Brown Singeli tunaweza tuka embrace, bwana Chris Brown kafanya Singeli rafiki yangu, tutaipenda zaidi. Kwa hata watu wa nje pia wana muziki yao. Kwa sometimes tujaribu sound pia nyingine, tusibane sana, tufanye lakini tusijibane sana. Yeah.
Bwana, kuna producers nyie mnaweza mkatuambia sound inayokuja ya muziki wetu ni fulani.
Yeah.
Yaani watu wanaweza kashangaa kila wakienda kwa S2KIZZY naambia bwana tunarudi kwenye tempo zile zile za Bongo Flava wakati inaanza.
Upepo ni huu huku. Yeah.
Tukuulize, amapiano lini mwisho wake Tanzania?
Ai, ni mimi siwezi kusema mwisho lini. Watu wanaendelea kuweka.
Maana unayatoa.
Yeah, yanaendelea kutoka na hapo ndani kibao. Sio kwamba yameisha. Yanakuja mengi, yako mengi, afu maiti. Yaani kibao ni kwamba yanakuwa watu, ujue watu wanapenda, ujue ukienda club ndio unajikuta msanii anapata hasira. Tabi nikapiga la kwangu moja hivi. Ndio shida inakuwa hapo.
Yeah.
Yeah. Kwa sometimes kibiashara huwezi kupishana na kitu ambacho watu wanakipenda. Inabidi ufanye.
Ni kweli kwamba katika wasanii wote Tanzania wa A-list ni Diamond pekee ndo ambaye amempa mafanikio zaidi ya S2KIZZY mpaka sasa hivi tunavyozungumza?
Yeah. Diamond amechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio yangu, especially international, ushawishi, International ushawishi, recognition, acknowledge sehemu mbalimbali. Cause mi hadi nakutana na mfano na mtu kama Tyla through Diamond, mpaka nakutana na watu wengine wengi through Diamond. So Diamond ni moja kati ya msanii ambaye amenifanya ni penetrate sehemu nyingi zaidi duniani. Ushawishi wangu umekuwa mkubwa zaidi kupitia yeye. So shout out kwa Diamond Platnumz. Pia Diamond ni moja kati ya msanii ambaye tunaelewana sana. We had good chemistry, like apart from music, we talk a lot about music, we do a lot of research kutafuta sound tofauti tofauti. And nataka niwahakikishie watu kwamba sound anakuja nayo Diamond sasa hivi, I don't know, it's an album, an EP au sound ambazo zinakuja. Zani juzi alimuona alikuwa Marekani. Anakuja na muziki wa kidunia. Usishangae ukasikia sound ya Bruno Mars, ya Taylor Swift. Usishangae ukasikia any sound kwenye kile. Kwa hiyo watu wajiandae tu. Na kizuri ni kwamba, kibaya naweza kusema, Watanzania ni watu, soko letu ni gumu sana kupokea kitu kipya. Nakumbuka Zuchu alitoa Amanda juzi kati hapo. Watu wakaongea vitu vingi, lakini sasa hizi imeanza kupiki, nafanya vitu tofauti tofauti, wanaona reactions za watu mataifa mbalimbali, wameanza kuembrace kama noma nyimbo yetu hii. So nitaka niwashauri hata wasanii wajaribu kutafuta vitu vipya kwa ajili ya kufanya miziki mingi duniani. Yeah.
E bwana, umekuwa na consistency. Yani hit baada ya hit.
Back to back.
Yani hit baada ya hit.
For sure.
Nini siri ya hayo mafanikio, na kwa producer ambaye anajitafuta, anatamani siku moja naye angalau afikie robo yako, siri yako ni nini?
Akufanya kazi sana. Yani mimi producer yote nayemwambia bro, yani unaona mpaka mtu unaiti, inabidi ufanye safi, pige sana mawe. Yani usiongee kabla ya mawe. Yani ache kwanza mawe yali, then anza kuongea. Yani tia sana mawe, yani kufanya kazi sana, kumuomba Mungu sana, pia discipline. Producer usipokuwa na discipline na kutokuwa professional, nyimbo ya huyu amesikia huyu, kitu cha hiki amefanya huyu, hauwezi kutoboa. Wasanii wanapenda producer ambaye ana discipline, ambaye wataamini kazi zao ziko safe, wanaamini producer ambaye ana afu uwe updated day after day, like sound hii imekuja, adapt. Usiogope watu wanakuambia nini, iwe ya hapa, iwe ya Mexico, iwe ya Colombia, sound yote unaosikia kwamba ni nzuri, unaweza kuwa penetrate kwenye industry, penetrate anything, you can do everything. So yeah.
Hapo hapo umemtaja, unasema una mahusiano mazuri sana na Diamond.
Yeah.
Vipi kuhusu wasanii wengine ambao pengine huenda kawa hawako sawa na Diamond, wakiona unafanya kazi na mnaelewana sana na Diamond? Hai affect hiyo kwenye utendaji wako wa kazi?
No, kwa sababu mimi I'm professional. By the way, I got songs with na nyimbo na kila mtu mimi. Na nyimbo na wasanii karibia wote, Alikiba, Harmonize, nani, wasanii wote, yani hamna sijui Jux, Marioo, Zuchu, Nandy, like the whole industry nafanya kazi na kila mtu, wasanii wakubwa na wadogo, wengine hawajulikani kama madansa, wanakuja nafanya ngoma na zinakuwa kubwa. Nadhani watu wameona impact ambayo imekuja Chino toka tumeanza naye, amefika saizi anashika naye vijana, anasaidia.
Hiyo big time sana kwako pia.
Yes, that's it. So salute.
Salute. Hii hapa, hii hapa. Anyway, sijui kama ulikuwa unajua kama huyu mwamba hapa ni producer.
Oh, I didn't know.
Huyu hebu mtajie ngoma ulizo produce.
Umewahi kusikia Mumebwege ya Bushoke?
Nimeisikia.
Ni mimi.
Kweli?
Darubini kali ya Fandesele?
Kweli?
Ni mimi. Mikasi ya Mangwea?
Hii?
Shigatagwani ya Mangwea? Akwelina.
Hey!
Tulimaliza Ni mimi.
Maliza tatizo.
Mimi sina dem. Kama unavyoniona
B-boy huyo.
Eh bana.
mpenzi. Lakini nishasahau, ilikuwa ni Bongo Records by then.
Kipindi cha P-Funk.
Ndio maana
That's legendary.
niliacha kwa sababu nilikuwa sioni faida yake. Yaani unamtengenezea mtu goma kama hilo. Afie kila weekend yuko kwenye mashow, analamba mipunga, alafu mimi niko kinyonge, nikaona.
Show, mipunga mingi. Kinyonge. S2KIZZY, hiyo leo umeichukua hiyo.
Eh bana, yani ongera, yani ongera sana, and this is legendary. This is like a surprise. I didn't know at all.
Yeah.
Yani kwa sijui kabisa.
Kuna vitu ambavyo navisikia kwenye ngoma. Last time nilikuwa nakwambia Majani alikuwa na mchezo, tunafanya kitu. Anaweza kaniambia bwana gonga geti pale. Gonga geti mpaka anapata snare. Anakuja anaweza kakwambia mfano kuna ngoma moja ya Ngwea na TID inaitwa Bado Nimo ya Ukimwi. Kwenye ile ngoma ukisikiza bassline ni sauti yangu mimi na Majani. Yani
Ikapatikana bassline moja ya moto sana.
mpaka ikawa bassline.
Yeah.
So last time ametokea kijana anaitwa Mark Muga ndani ya studio hapa.
Yeah.
Anapiga beatbox.
Yeah.
Ni kijana mdogo sana. S2KIZZY, mimi natamani ni kuombe apate muda aje pale.
Yeah. Yeah.
Natamani kwa mtu wa hip hop hata kwenye sound nyingine yule kijana Taratibu uanze kumintroduce au anaingia kwenye zile vitu.
Sawa, mimi I'm ready anytime.
Tutapata vitu.
Yani that's open. Aje Pluto anytime, muda wowote anaona it's a good time for him aje studio and tunafanya
Tutapata vitu.
Mark Muga zombie huyo kashasema Mark Muga.
Kasema bana.
Fika Pluto pale utakutana na maelekezo.
muda wowote. Ofisi ziko Mbezi Africana. Njoo Pluto ulizia, utafika pale. Check kwenye map imeandikwa Pluto headquarters, unafika kabisa.
Yeah.
Na najua ndaacha kila kitu kwenye team pale, watajua. Kwa hiyo yani, na pale kuna studio zaidi ya tatu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani kazi anafanya muda wowote, hakuna muda ambao hawezi kufanya kazi.
Nimeongea hivyo kwa sababu producers wa kitambo kidogo kina Sogi na wengine hawajawahi kuwaonja mafanikio kupitia wasanii kama ambavyo nyinyi sasa hivi mmekuwa nayo.
Yeah.
Umepitia ugumu kiasi gani kuweza kuchange hiyo, kufanya mapinduzi ya design hiyo, kwamba sasa hivi tunaona producer ameproduce ngoma hii ana mipunga ambayo inaendana sawa na ya msanii. Mafanikio ya msanii yanaendana sawa kwa sawa, yani perpendicular na msanii.
Yeah.
Hiyo imekupa ugumu kiasi gani, na machozi, jasho na damu yametoka kwa kiasi gani mpaka kufikia leo hii hapa?
Yeah. Yeah. Hiyo imenipa ugumu sana kwa sababu at first ilikuwa unafanya nyimbo lakini unategemea tu studio time. Yaani watu zamani walikuwa wanategemea uje kufanya nyimbo ulipe 100,000 200,000, which ilikuwa haikufanyi ufanye kitu chochote cha maana.
Yeah. Yeah.
100,000 200,000 umemaliza umeenda. Watu walikuwa wanataka ile watulie tu. And shout out kwa brothers kama hivyo. Nyie mlipitia wakati mgumu pia ili sisi tupate wakati wa kujifunza vitu kwamba inabidi turekebishe hapa tufanye hivi. Kupitia nyie tumejifunza vitu vingi sisi.
Yeah.
Maana nyie msingepitia hivyo pengine tungekuja kupitia sisi kwa ajili ya watu wa baadaye.
Yeah.
Kwa kupitia nyie sisi ndo tumeweza hadi saizi kutengeneza mifumo kwamba inabidi vitu fulani vibadilike, vitu fulani viwe hivi. Kwa hiyo nyie tunaiga mfano kwenu lakini tunajaribu kuboresha. Kwa hiyo mimi niliamua kuwa tuna msimamo. Like mimi ndo mtu wa kwanza nimetangaza like nitakuwa na rekodi kwa sasa nilianzaga sijui milioni sijui.
Yeah.
Watu wakaona kama milioni kipindi hicho, milioni una rekodi nyimbo milioni. Wewe unachanganyikiwa. Lakini wakati nasema hivyo nilikuwa tayari na target. Siku natangaza ni siku ambayo nimetoka studio nikahesabu na hiti ngapi ndani. Nilikuwa na hiti zaidi ya 15. Sasa nilikuwa na hiti kama 15. Kwa hiyo nilikuwa najua nasema hivi lakini at the same time kuna nyimbo kama 15 zinatoka ambazo zitakuwa kubwa. Kwa hiyo najua demand yangu itakuwa ni kubwa. Kwa sababu everybody watakuwa wanaona hapa ndo tunaweza tukapata hit. And we have no choice zaidi ya kulipa hiyo. Ikaenda ikaenda baadaye kwa wasanii wakachukulia kawa kawaida milioni. Ikaja milioni 2, saizi imekuja dola 1,000, saizi dola 1,500 hadi dola 2,000.
Tunachaji kwa dola sasa.
Yeah, dola 2,000 saizi watu wanafanya. Sasa nyimbo tunarekodi dola 2,000, 2,000, 2,500.
Yo!
Milioni 5 hiyo. 5 6 hizo.
And wasanii wanaona imekuwa ni kwa baadhi ya wasanii inakuwa ngumu, lakini kuna wasanii wanaona imeshakuwa kawaida. Mtu anaona tu fresh, kwa sababu Marekani watu wanatoza dola 50,000. Like nani Timbaland anachaji beat dola 200,000. One beat dola 200,000. DJ Mustard anachaji dola 200,000 na dola laki na nusu nadhani. Kuna siku tulikuwa na Diamond, tulikuwa si nchi gani, alienda kwa producer mmoja Uingereza nadhani. Amefanya nyimbo nyingi. Studio ile tu beat mwenyewe anachaji dola elfu kama 35. Tumefanya nyimbo tumemaliza kweli, siku ya kufanya clearance mtu anataka labda dola 35,000. Yaani wasanii wanatoa. KLP Vibe wa producer Burna Boy anafanya beat moja dola 7,000.
Yeah.
One beat. Crazy Beat anafanya beat moja dola 5,000.
Utachagua wewe.
Rayvanny alifanya nyimbo nadhani na KLP Vibe, nyimbo yake na Joeboy. Alikuwa na clear, jamaa akamwambia dola 5,000 hadi 6,000. Like nyimbo unataka itoke inabidi utoe hiyo hela. For a beat, not for studio session, utalipia wewe. Na hiyo haihusiani kabisa na mambo ya publishing na mambo ya chochote. Hiyo ni beat bas.
Two. Si unaelewa po?
Bwana eh. Ushirikiano wa S2KIZZY na producers wengine ukoje?
Upo vizuri. Shout out kwa producers wengine wa Tanzania. Tuendelee kupush kwa sababu najua kuna watu wana mind. Hiyo nalijua kuna watu wanakuwa na mind yani kama madogo anaongea sana au nini, no. Mi napenda kuchangamsha pia tupate ushindani mwingi zaidi. Because right now hamna ushindani. Yaani ushindani haupo kabisa. Nadhani kuna siku nilikuwa naongea na meneja Salam.
Nikamwambia imefikia stage inabidi sasa tupate sanamu langu pale sehemu fulani kama poster hivi.
La zombie.
La zombie sehemu fulani hivi, yani hata makumbusho pale jaribu kutengeneza, kwa sababu tushavunja rekodi nyingi ambazo tunazitengeneza na kuzivunja, tengeneza na kuzivunja. Itafikia muda hizi rekodi tutakuwa watu hawawezi kuziona, kwa hiyo inabidi zitengenezewe kama museum ya music museum ili tupate hivyo vitu. Yeah.
Hapo hapo talking about Salam Don Mendez, leo tumeona taarifa kwamba amekuwa kwenye jarida la Forbes Africa. Na nikasema kwa sababu Zombie unafanya naye kazi Salam, unaweza ukamwelezea kidogo. Sometimes pia kumpa mtu maua yake akiwa hai kizuri sana.
Yeah, Salamu is Salamu is one of the best manager ambaye namjua mimi. Yaani Tanzania kuna mameneja ambao nawajua. Wapo wengi mameneja wote noma. Lakini ukimwongelea Salamu, kuna manager kama Swag Daddy Ray wa Jux. Is also one of the best manager ambaye namjua. Yaani best. Lakini nadhani pia naye amejifunza kutokana na kina Salam. Salam is one of the best manager, pia is one of the best businessman ambaye namjua. Yaani Salamu ukikaa naye mindset yako haiwezi kuwaza umaskini cha kwanza. Yaani ukikaa na Salamu huwezi kuwaza umaskini. Utakuwa unawaza kuwa tajiri. Na huwezi kukaa umezubaa, utakuwa unawaza inabidi tupate hela nyingi. Yaani Salamu ni mtu ambaye anakufanya ujione kwamba kila kitu kinawezekana. Yaani kila kitu kinawezekana, fanya kazi, alafu alivyo ni kama maisha yani kama tupo kibiashara. Hakuna mambo, ana msemo wake mmoja anamwambia tusindikizane kwenye utajiri. Yaani hatusindikizane kwenye utajiri. Kwa hiyo mpaka anakutokea huko, kwa sababu Salamu jua inafanya kazi na Diamond miaka kibao. Ukitoa hivyo ni moja kati ya mameneja ambao wamebadilisha pia taswira ya mameneja wengi nchi hii. Kwamba unaweza ukawa manager ukawa successful pia sana. Yaani zaidi hata mtu anapodhani, ukawa na mafanikio makubwa na nini. So yeah.